Mambo vipi? Karibu kwenye Swahili Inspiration, moja ya program ambazo zinaandaliwa na Positivity Project. Leo tunaongelea topic ya kijana jiongeze. Niko na vijana wawili ambao wamejiongeza kwa namna yao. Mimi naitwa Richard Joseph Kizito ambaye nakuletea hii show mwanzo mpaka mwisho. Niko na vijana tofauti tofauti. Miongoni mwao niko na brother hapa, atajitambulisha kwa namna yake, umtambue ametokea wapi na nini ambacho anafanya. Karibu bro.
Nashukuru sana. Mi naitwa Fadhili Moses ama Face. Vijana wengine au wale wanaonifahamu wanapenda kuniita Genius, na fanya kazi ya utayarishaji vipindi kutoka Clouds Media Group.
Asante Mr. Fadhili. Kama jinsi alivyojitambulisha, naitwa Mr. Fadhili, ni genius. Sasa tunakuja kupata madini ya ugenius wake, kipi ambacho amekuja kutuletea na ugenius wake, tupate kufaidika sisi vijana wengine, sawa eh? Niko na brother mwingine hapa, sijamfahamu anaitwa nani, inabidi tumfahamu anaitwa nani, anatokea wapi, kipi anafanya, atatuambia pia kwa namna yake. Karibu bro.
Asante. Bana, mimi naitwa John Aule, ni kijana wa Kitanzania, ni mjasiriamali mdogo. Nafanya ujasiriamali wa vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na sana sana ni online business. Tunafanya biashara nyingi kupitia mtandao.
Online business, nani ambaye hatambui kwamba kitu ambacho kinafanya dunia inaendeshwa? Sasa why not? Kwa nini hapana? Kwa nini wewe ushindwe ingawa hawa wameweza? Nataka upate madini, ufike kule ambako unastahili kufika. Hapa teknolojia, huku tunapata ujasiriamali wa utayarishaji wa vipindi, mambo yote ambayo yana trend kwenye dunia. Mr. Fadhili, nataka uniambie umewezaje kufanikiwa, na au nikisema kijana jiongeze, unipe link ya wewe kujiongeza, umejiongezaje mpaka leo tunaamini kwamba miongoni mwa watu kidogo ambao wamepiga hatua?
Kitu cha kwanza kikubwa kabisa kwa vijana au kijana yoyote ambaye anatutazama sasa hivi,
Ndio.
kujitambua ni hatua ya kwanza na ya msingi sana, kuweza labda kupiga hatua kutoka ulipo kwenda pale ambapo unapataka. Kwa hiyo baada ya kutambua mimi napenda nini au nahitaji nini, nikaanza kujilink na cycle ya wale watu ama vile vile materials ama vitu ambavyo vinanisogeza na karibu na ile focus yangu ama kile ambacho nataka kukifanya, which is television.
Ndio. Okay. Unataka kuniambia hivi vitu ulisomea ama umejiongeza vipi mpaka kufikia hapo ulipo?
Nimesomea, lakini hatua ya kwanza kama nilivyosema ni kutambua nataka kufanya nini, na ilikuwa ni inspiration kutoka kwa baba yangu ambaye alikuwa anafanya mambo ya audio visual production na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akanipa backup ya kunisogeza karibu na shule nzuri kusomea mambo ya TV production ambayo imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, na vile vile kutengeneza network na watu ambao wanapenda mambo ya production za vipindi vya TV.
Okay.
Then the rest is history.
Sawa Mr. Fadhili, sasa nimekupata. Nataka unipe tafsiri ya kijana jiongeze. Wewe kama kijana, nikisema kijana niongeze, una feel proud kwamba kuna sehemu mimi nimejiongeza and I'm among of those people ambao wamejiongeza. Nikisema kijana jiongeze, unajiona wapi wewe ambapo ulijiongeza kama kijana?
Kwanza kabisa unaweza ukawa, kwa sababu sasa hivi industry ambayo naifanyia kazi mimi kwa kiasi kikubwa sana creativity ni kitu cha muhimu kukufikisha pale ambapo unataka kufika. Creativity ni kitu ambacho mara nyingi hauwezi ukipata shule.
Ndio.
Nilipokuwa shule nilijaribu kutumia ubunifu ama ile art ambayo nafikiri imenijenga au imejengeka kutokana na kupenda mambo ya TV production. Kwanza kufanya katika vitendo ile elimu ambayo naifanya, kushiriki na media katika kule ambapo nilipokuwa. Of course nilikuwa nafanya kazi mkoani huko, kwa hiyo media kujiongeza kwangu, nipo shule lakini nafanya kazi katika kituo cha redio cha mkoani huko kinaitwa Santa Gust Radio FM.
Sawa.
Nikaanza kuingia kwenye kazi moja kwa moja kuexpand. Of course unaweza ukawa unafundishwa theory ya vitu vichache, lakini unapoingia kwenye kazi na kujiongeza kufanya ile kazi unagundua mambo mengi zaidi na akili inafunguka kwa upana zaidi.
Kijana jiongeze, kijana kajiongeza, na Ulivyomuelewa kwamba kijana akajiongeza kipindi yuko shule, lakini alikuwa anafanya kazi za nje. Hakusubiri mpaka amalize ndo ajiongeze ndiye aajiliwe. Hapana, yuko shule amefanya kazi za nje, amejiongeza kwa namna yake. Narudi kwa Mr. Haulei. Mr. Haulei, karibu brother. Nataka uniambie, ukisikia kijana ajiongeze unaelewa nini, ama ni sehemu gani ambapo wewe umejiongeza kama mjasiriamali wa mambo ya online huko mitandaoni na kadhalika?
Kwa mimi binafsi nikisikia mtu anasema kujiongeza, ni maana kufanya kitu tofauti na kilivyo. Yaani tofauti na the way kitu kilivyo. Kama kitu ni cha kawaida, maana yake kuna vitu unaongezea kufanya kile kitu kisiwe kitu cha kawaida. Yaani mfano mdogo kwamba mtu ana, tungesema mtu anakosa mfano mzuri, lakini maana halisi ya kawaida ni kwamba kufanya kitu zaidi ambavyo kilitakiwa labda kifanyike.
Kufanya zaidi ya kawaida.
Zaidi ya kawaida. Tutumie huo ni msemo mzuri kwamba zaidi ya kawaida. Nilitakiwa nifanye hivi, mimi nimeona hii haitakiwi kufanya hivi, ngoja niongezee na kitu fulani. Kule ndio kujiongeza kwamba mimi bwana nasoma. Nikisoma mimi mwisho wa siku nitakuja kuajiriwa, lakini mbona kusoma kwangu pia kunanipa nafasi ya kufanya vitu vingine? Naweza nikajaribu kufanya vitu vingine, na hii sio ndio maana halisi ya kujiongeza kwamba nasoma, sinasoma, lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo vya kawaida tu ambavyo naweza nikajaribisha kuvifanya katika hali ambayo sio ya kawaida ambavyo vitakiwa vifanyike mwanzoni.
Okay, sawa, nimekuelewa. Nataka nipate majibu kutoka kwako. Ukisikia kijana jiongeze unapata picha gani? Umeniambia picha ndio hiyo umeipata. Kwako ni sehemu gani ambayo unahisi ulijiongeza mpaka kufika hapo ulipo kuwa mtu wa mitandaoni online kwa hatua kubwa ambayo umefikia? Sehemu gani ambayo umejiongeza na kipi ambacho umekifanya ambacho sasa hivi unajifeel proud kwamba nimefanya kitu kikubwa?
Kwa mimi binafsi hatujafika pakubwa kule, ni padogo tu, lakini cha kwanza ambacho najivunia ni kuweza kutumia mtandao kwa manufaa, kufanya vitu vya msingi kupitia mtandao, ambapo ukiachana na mtandao, mtandaoni ni sehemu ambapo watu wanaingia, wanaposti picha, basi na like na comment kwa mtu hivyo. Lakini kwa mimi mtandao umekuwa ni sehemu ambapo at least kuna kitu naweza kukitengeneza na nikakionyesha mbele za watu kwamba nimefanya hichi kitu na kuna baadhi ya watu kinawasaidia. Mimi najivunia sana kwamba mtandao, sijaingia tu mtandaoni nikapiga picha nikaweka picha, lakini nimetumia mtandao kwa manufaa. Kwa sisi kama P Technology, licha ya kufanya kazi za makampuni na watu mbalimbali kuwatengenezea nembo na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na graphics, tumeweza kufanya kitu kuaminiwa na mtu ambaye, kwa mfano tumefanya kazi na DJ Sama, ni DJ pale East Africa. Tumeweza kumdesignia nembo ya, kuna project yake kubwa sana ambayo inakuja. Actually nahisi inawezekana ameianza au anataka kuianza. Tumemdesignia nembo na kuna baadhi ya kazi ambayo ametuachia sisi katika swala la branding, tunaendelea naye. Kwa hiyo kitendo cha mtu kama DJ Sama kutuamini sisi, kutupa kazi sisi P Technology, akiamini tunaweza kumfanyia, tukamfanyia na akakubali kwa 100% kwamba tumemfanyia kitu ambacho zaidi ya mategemeo yake. Kwetu sisi ni kitu kikubwa ambacho kimemfanya pia ametupa na kazi zingine ambazo tunaendelea kufanya naye.
Ni kitu gani hicho, title ya hiyo kitu ambacho umefanya DJ Sama kinaitwaje, ili mtazamaji ambaye anakutizama sasa hivi apate kujua kumbe kitu fulani wamefanya watu fulani cha mtu fulani.
DJ Sama ana project yake mpya ambayo inaitwa Bongo Link Up. Ni project ambayo inadili na mazagazaga mengi sana ambayo yanahusiana na entertainment. Inakuja na hisi wataiona, au kama kuna watu wanamfuatilia DJ Sama lazima watakuwa wamekiona hicho kitu. Kwa ile nembo na swala zima la branding na vitu vingine ambavyo vinaendelea vinahusika na sisi kama P Technology ndio tumefanya naye.
Bwana Haulei kama CEO wa P Technology amesema umefanya kitu kikubwa bwana. DJ Sama ni DJ mkubwa, na kama umefuatilia masuala ya Bongo Link Up, basi zile logo na mzigo wote ule umefanya Bwana Haulei kutoka P Technology. Narudi kwa Mr. Waziri, Genius mwenyewe. Fadhili, kumradhi, Mr. Fadhili. Mr. Fadhili, nataka tumalizie mwisho mwisho kabisa. Nikisema kijana jiongeze, umeshaniambia mawazo yako, ushauri utaniambia, lakini kabla kunipa ushauri na mawazo, uniambie vitu viwili ambavyo vimekufanya wewe ufeel proud umejiongeza sasa hivi, mbali ya kazi yako unazozifanya, nje ya kazi yako kuna vitu umejiongeza, ni vipi labda kama vipo?
Okay, kwa kifupi na kwa haraka haraka, mimi naweza kusema najivunia kwa nje ya kazi yangu pale, ajira yangu ya sasa hivi pale Clouds. Nimeamua kuventure kwenye vitu tofauti, lakini vinalingana ni kwa upande huo wa burudani. Mi sasa hivi nafanya MC shughuli mbalimbali corporate, Private parties, harusi mbalimbali, kwa sababu ujue kitu kingine ambacho mimi naweza nikawa inspire vijana wanaocheki sasa hivi katika industry entertainment ama career yoyote unaofanya, angalia pia talent. Talent ni kitu ambacho hauendi shule au haufundishwi na mtu yoyote, kiko ndani yako. Jaribu kigundua kile, kwa sababu kinaweza kikawa pia ni mtaji mkubwa sana wa kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Mimi kazi yangu au shughuli yangu nyingine ni maneno tu. Unaweza ukasema sasa maneno yananitoa vipi au naweza nika amount vipi kwenda kwenye capital au pesa. Ndo kama hivyo sasa. Unaona mimi nikitoka kwenye shughuli yangu pale nimetengeneza kipindi cha weekend ama free time ama anytime I get any booking, naenda ku MC na yasherehesha shughuli za watu, umeona. Kwa hiyo ni kati ya kazi ambazo pia zinaniongezea mimi kipato nje ya ile kazi yangu ya kawaida.
Asante. Kijana jiongeze. Tumemsikia Mr. Fadhili amejiongeza kinamna gani. Why not? Kwa nini hapana? Kwa nini wewe ushindwe kujiongeza? Kwa nini uamini kwenye mawazo mgando? Kwa nini uamini kwenye kushindwa brother? Kwa nini uamini kwenye kushindwa sister? Inuka hapo ulipo, jiongeze. Mr. Fadhili amejiongeza nje ya kazi zake. Tumalize na Mr. Haulay. Mr. Haulay, ushauri, mawazo yoyote ya mwisho kwa kijana ambaye anakutizama sasa hivi kupitia Post TV?
Mimi kwa kifupi labda naweza nikasema sisi wengi wetu ni vijana sasa hizi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kuwa kijana haina maana ujana labda ni anasa au ni nini. Ujana ni kupambana, kwa mimi ninavyoamini.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa wewe kama kijana hutakiwi kusubiria.
Ndio.
Yaani usikae hapo hapo unasubiria kwamba labda unanitazama mimi nafanya kuna vitu fulani vidogo navifanya fanya. Wewe hata havinipi hela hiyo ya ku, lakini na gain experience. Sasa experience ni zaidi ya hela. Kama mimi kitu ambacho najifunza, yani knowledge ambayo naipata kutokana na knowledge kubwa inapatikana kwa vitendo. Yani the way mimi nafanya vitu napata knowledge. Knowledge ni iko haiondoki. Sasa najifunza, lakini wewe ambaye umekaa na mimi ambaye najifunza hatuko sawa kimtindo fulani. Kwa sababu mimi kuna vitu najifunza. Kwa hiyo kujifunza vitu vingi kunaniwekea uhakika wa kuja kufanya vitu vingine vingi zaidi na vingine navifanya saizi. Kwa hiyo kwa wewe kama kijana, mimi nilikuwa nakushauri, jaribu kujiongeza. Fanya vitu ambavyo vikutakiwa vifanywe hivyo kwa mfumo in a positive way. Hebu angalia kipaji chako. Kwa sababu wewe unaweza kutangaza. Kijana unajua wanasema unapiga domo, unaweza sana kuongea. Hem, jaribu kuangalia upande wa pili, unawezaje kutengeneza, kuongezea thamani, kufungua fursa katika kuongea ongea kwako kwingi. Kwa sababu kuna watu wengi wanaongea sana ni ma MC huko. Lakini wewe mwenzangu unaongea sana umechill. Wewe unajua sana kubishana na unajenga hoja. Lakini sasa unaishia nako ndani kwamba unasubiri labda hizi hoja kujijenga, mwisho wa siku kuna havifanyiki vitu inabidi wewe uvifanye, yani wewe ndio utoke uende ukaangalia hivyo vitu vinafanyikaje.
Sawa, kwa hiyo neno lako la mwisho kwa vijana, conclude.
Kijana jiongeze.
Asante. Kijana jiongeze, huyo ni Mr. Haulay. Lakini bwana usisahau kwamba kijana jiongeze na mambo yote haya yanafanyika kwenye teknolojia. Mr. Haulay ni bingwa wa teknolojia, Bwana Fadhili pia yupo kwenye teknolojia. Inabidi tujue tu wanapatikana vipi kwenye mitandao yao ya kijamii ili kwa wakati wako uweze kuwafuata, kujifunza kupitia wao, uwasiliane nao. Lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe channel yetu ya Post TV, pia kuacha komenti yako hapo chini, tutaifanyia kazi kwa wakati ambao wewe umetupatia. Mr. Fadhili, wanakupataje kwa mitandao ya kijamii ama watu wakitaka kukupata wewe kujifunza kupitia mambo yako wanakupata vipi?
Okay, mimi napatikana katika mtandao wa Twitter @mo_face ya FAZE. Mara nyingi natumia hivyo, japokuwa nipo pia Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo. Lakini basically ni mtu wa Twitter sana.
Mtu wa Twitter.
Sawa.
Mo_face.
Mo_FAZE.
Asante, huyo ni Mr. Fadhili. Turudi kwa Mr. Haulay atuambie pia anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii Mr.
Mimi katika Facebook natumia John Haulay. Sasa hiyo Haulay inavyoandikwa sasa, yani J, twende kwenye John, J O H N N Y.
J Johnny.
Hiyo ni John.
Sawa.
John ya kizungu yani. Alafu kwenye Haulay ni H A U L A Y, yani kwa Kiswahili tuseme Haulay.
Haulay.
Yani ile I ya mwisho iwe na Y. Lakini pia napatikana katika Instagram ambapo natumia Haulay. Na Haulay yake inavyoandikwa ni kama kule mwishoni kwa Facebook kwamba HAULAY_97, yani Haulay 97.
Sawa.
Na vile vile Twitter natumia Haulei 97.
Haulei.
97.
Then
Haulei 97.
Haulei 97, nadhani mmemuelewa Mr. Haulei. Huko ndo ambako mnaweza kukutana na hawa watu mkapata yale madini, mkapata zile knowledge ambazo zinakufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Topic husika ya leo ilikuwa kijana jiongeze. Nadhani umefaidika kijana jinsi ya kujiongeza. Umefaidika kijana ujiongeze vipi? Unaweza kupigaje hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Waswahili wanasema penye ruzia penyeza rupia. Niko sawa nadhani. Na mimi nataka nipenyeze rupia hapo hapo. Mimi naitwa Richard Kizito. Instagram, Facebook na Twitter utacheki kwa jina la Bilionea wa Ndotoni. Bilionea ambayo ni bilionea underscore WA ambayo ni wa underscore ndotoni. Bilionea wa Ndotoni. Tukutane kule, tupeane ushauri, mawazo, lolote lile ambalo hulielewi. Mimi nina wataalamu ambao watakuja kukupa mawazo na idea yoyote ile ambayo unataka kupata. Why not? Kwa nini hapana? Kwa nini ushindwe wewe? Kwa nini hawa waweze wewe ushindwe? Kijana, jiongeze.